Taarifa zingine ni kwamba wanaharakati kutoka mashirika ya kutetea haki za binadamu yakiongozwa na Amnesty International Kenya waliandamana jijini Nairobi mapema leo wakitaka kiongozi wa upinzani nchini Uganda Kizza Besigye anayekabiliwa na mashtaka ya uhaini awachiliwe. Maandamano hayo yakijiri wakati Besigye anasalia kizuizini. Wanaharakati hao wa haki za binadamu walikusanyika katika njia ya Aga Khan Walk hapa jijini Nairobi na kutembea hadi majengo ya bunge wakitaka uchunguzi kuhusu njia ya kukamatwa kwa Besigye hapa jijini Nairobi na uhamisho wake kwa lazima hadi Kampala ufanyike kwa haraka. Jamaa huyo ambaye amezuiliwa tangu arejeshwe Uganda alionekana kuwa amedhoofika baada ya kususia kula, ila sasa ameanza kula. Afya ya mwanasiasa huyo mwenye umri wa miaka 68 imekuwa na wasiwasi mkubwa, huku mawakili wake wakitaka ahamishiwe hospitali kwa matibabu ya haraka. Hata hivyo, ni ombi ambalo limekanushwa na Besigye. Anaendelea kuzuiliwa huku mashtaka mapya ya uhaini yakifunguliwa dhidi yake pamoja na washirika wake wa kisiasa Haj Obed Lutale. Kesi hiyo imeahirishwa hadi tarehe 7 mwezi Machi.
Are interconnected, interdependent, and they are indivisible. We're here to demand, even from Nairobi, Kenya, the immediate release, unconditional, of Dr. Kizza Besigye and others charged under similar offenses or provisions of the laws of Uganda, who manifestly are innocent people and are suffering from the actions of a judiciary that has been weaponized.
That's why we continue insisting that he must be allowed medical facilities of his choice. He has never asked for anyone to pay for him. And it's really painful for us because Kizza Besigye worked in Kenya for a couple of years and he served Kenyans as a doctor. And for us to remain silent, for our government to actually rendition him, is something we feel very, very bad about.